Ndio maana sisi tulipoyajua, tulipoyatambua, kilichofuatwa ni kupewa neema ya kuyatambua na kuyaelewa. Na ndio maana watu wanashangaa ufahamu tulionao ni ufahamu wa namna gani? Elimu tulionayo ni elimu ya wapi? Ni elimu inayotoka mbinguni. Sema amen. Na ndio maana mafunzo yetu, elimu yetu, maagizo yetu sio ya askofu, maagizo yetu sio ya mchungaji, maagizo yetu sio ya mpaka mafuta wa duniani. Maagizo yetu ni ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Baada ya hapo atakuja kwa hukumu waliokufa na walio hai. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yeye ni kiongozi. Sema amen. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Sasa ndio nashangaa watu kwa sababu leo wanaishi katika kiwango cha kujua, cha kusikia lakini hawaelewi, cha kutazama lakini hawaoni, cha kutembea lakini hawajielewi. Unakuta mtu anatembea lakini hajielewi. Unaenda wapi? Kuna siku moja mimi nilikuwa na mawazo mengi sana kichwani, alafu natembea nikapitiliza ninapokaa kituoni kwangu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nilipokuwa natembea mawazo yamekuwa mengi, nikafika maeneo fulani nikasema hivi naenda wapi? Nilikuwa naenda kituoni. Natazama nyumba sasa. Kumbe nilikuwa natembea natazama lakini sielewi na sifahamu. Lakini nilipokuja ufahamu ukatulia, ndio nikaanza kuhesabu hizi nyumba na hii nyumba, huu niko mtaa fulani. Maana nyingine nimepitiliza kwangu, nikarudi sasa nikiwa na ufahamu uliokamilika. Sema amen. Sasa kuna mwingine anaweza kukuta anaenda kumbe hajui anakokwenda, hajui anakotazama, hajui aliloliamini. Na ndio maana leo watu wameamini kitu wasichokijua, lakini siku watakapokujua, watakapokitambua, watarudi kama wewe ulivyorudi. Sema amen. Mimi nilikuwa mwenye dini, sasa ni mwanafunzi wa Yesu. Sema amen. Wewe ulikuwa mwenye dini, wangapi waliotoka kwenye dini kama mimi? Mimi nilikuwa MTH, nilikuwa Mpentekoste, nilikuwa Mromani. Mimi nimepita Roman, nimepita Pentekoste, nimepita AIC. Roman nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, lakini hii wanaita Pentekoste siku ya soko. Hiyo yenyewe nilikuwa nimekaa sana mpaka nikabatizwa. Hii AIC ni kwa sababu ya mama yangu na bibi yangu, lakini niliokaa kabisa mpaka nikabatizwa ilikuwa ni Pentekoste. Mungu akubariki sana. Siku ya soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Pentekoste ilikuwa ni kawaida ya desturi ya Wayahudi, walikuwa wameweka siku ya kukutanika inaitwa siku ya Pentekoste. Sasa siku ya Pentekoste sisi Biharamulo huwa tuna siku ya kukutanika, huyu anachukua mchicha, huyu anachukua nini. Kuna wengine haji kwa ajili ya kununua mchicha, haji kwa ajili ya kununua miogo, anakuja kwa ajili ya kulewa. Na ndio maana unakuta siku ya soko wengine wamelewa, siku ya soko wengine wamebeba, wamehemea, siku ya soko wengine wamekuja kuuza. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya soko, siku ya kukutanika makabila mbalimbali. Sema amen. Ambapo leo sisi tunaita siku ya soko, wao Wayahudi walikuwa wanaita siku ya Pentekoste. Sasa na mtu yenye akili mbovu eti anajiita mimi ni Mpentekoste, badala ya kujiita mwanafunzi wa nani? Kama mshike jirani yako mwambie hello mwanafunzi wa Yesu.